Limetukuka jina lako, mwana kondoo wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu. Tunalitukuza jina lako, wewe uketie mahali pa juu, uliye mtakatifu. Zaidi yako hakuna kama wewe. Kabla yako hakuwepo Mungu kama wewe. Baada yako hatakuwepo Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndiwe Mungu uliyekuwepo kabla mbingu hazijaumbwa. Ndiye Mungu ambaye uliyepo, uliyeumba mbingu na nchi, dunia na vyote vijazavyo ni mali yako. Wewe ni niko ambaye niko. Wewe ni mwanzo, tena wewe ni mwisho. Wewe ni Alfa, tena wewe ni Omega. Wewe peke yako ni mtakatifu. Wewe peke yako ni mtakatifu. Wewe peke yako ni mtakatifu. Unaketi mahali pa juu palipoinuka. Unaketi pamoja na hao walio na mioyo ya toba na kunyenyekea. E Bwana, tunatubu mbele za kwako katika damu ya Yesu. Ikiwa kuna dhambi au uovu au kosa lolote linakunyima kufanya maskani ndani yetu, maana imeandikwa maskani ya Mungu ni pamoja nasi. E Bwana, tunakukaribisha tena katika damu ya Yesu. Endelea kufanya makao ndani ya mioyo yetu, maana tumekuinulia wewe madhabahu ndani ya nafsi zetu. Tunakukaribisha uliketishe na leo tena jina la kwako lifunuliwe ndani yetu, tupate kukuona, tupate kukusikia, tupate kuponywa, tupate kusaidiwa na wewe. Asante kwamba utayahudumia maisha yetu, maana umekwisha kuyahudumia pale msalabani. Utukufu una wewe Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Muadhimishe Bwana kwa mikono yako. Karamasaka. Mungu awabariki watenda kazi, timu ya sifa na kuabudu. Mungu awabariki waombaji ambao umeendelea kuwahi tangu saa 9, nimesikia mkiomba hapa ndani. Mungu awabariki sana viongozi ambao mnaratibisha semina hii. Mungu akubariki wewe ambaye kwa sadaka yako umeendelea kuibeba semina hii kwa kutunza watumishi na kutunza kila ambacho ni logistics ya kutusaidia kuhakikisha semina yetu inaendelea vizuri popote pale ndani ya nchi na nje ya nchi ambao mnatufuatilia. Somo tulilo nalo Mungu ambalo ametupa leo ikiwa ni siku yetu ya 4 lina kichwa kinachosema vita ya nafasi. Ni somo refu sana na Mungu amenipa kulifundisha ngaa kidogo kidogo. Wale walio mtandaoni wameona nikiliachilia na nimeachilia kule zaidi hata wakati mwingine nilivyofundisha hapa, kwa sababu ni somo pana kidogo. Ni somo ambalo Mungu amenijalia kulifundisha Njombe wiki 2 nikilifundisha, na nimelifundisha tofauti na nilivyolifundisha hapa, na bado ninasikia Mungu ananipa vitu vipya kwa ajili ya somo hili. Lakini siku ya leo ni siku yetu ya maombi. Kwa vyovyote vile hatutaweza kurudi umbali tuliotoka, ili wewe unayetufuatilia uliyekuja leo uweze kuelewa. Tutaenda moja kwa moja kwenye vipengele vyetu vya leo vitusaidie kukaa kwenye maombi. Nafikiri umesikia upako ambao Mungu ameuachilia hapa kupitia nyimbo na maombi. Unagundua kabisa kuna wingu linadai tuombe, kuna wingu la kuhudumiwa. Kwa sisi tunataka tushikilie hilo wingu, kwa sababu tulimuomba Mungu atusaidie leo, kesho na kesho kutwa iwe ni siku ya operation ya Mungu kutusaidia juu ya nafasi ambazo Mungu ametuweka. Kwa hiyo andika pamoja na mimi vyanzo vya vita ya nafasi. Vyanzo vya vita ya nafasi. Wewe ambaye Mungu amekujalia kufika leo, jana nili introduce hicho kipengele na tutaanza nacho hapa, tutaenda nacho kwa mifano na tutaingia kwenye maombi. Tukimaliza mifano au tusipomaliza, Mungu akishanisemesha kuingia kuomba, basi tutaingia kuomba. Kwa hiyo hatutaweza kurudi kwenye zile siku 3 za nyuma. Vyanzo vya vita ya nafasi. Vyanzo vya vita ya nafasi. Ingekuwa nafasi ni moja, ningesema chanzo cha vita ya nafasi. Lakini utakumbuka nafasi sio moja. Wale mliokuwa kwenye shule yangu nilisema mtu mmoja anaweza akawa na nafasi nyingi. Tunaelewana? Huyu mwanamke unayemuona ni mama. Mwanamke huyo anaweza kuwa mke, yuko kwenye nafasi. Mwanamke huyo huyo unayemuona ni mama wa watoto, hiyo ni nafasi nyingine. Mwanamke huyo huyo unayemuona ni mzaliwa wa kwanza kwao, Hiyo ni nafasi nyingine ya kiroho. Mwanamke huyo huyo unayemwona ana uinjilisti ndani yake, hiyo ni nafasi ya kiroho. Mwanamke huyo huyo unayemwona ni mfanyakazi, hiyo ni nafasi. Na kila nafasi anatakiwa kuifanyia kazi kwa nafasi yake. Hawezi kwenda kwa mume wake kama mwinjilisti, ataenda kwa mke wake kama mke. Hawezi kuja kanisani kama mke, atakuja kanisani kama mwinjilisti. Hawezi kwenda kwa watoto kama mke, ataenda kwa watoto kama mama. Hawezi kwenda kwenye biashara kama mama, ataenda ofisini kama mfanyakazi. Mungu anapotaka kukupa uzae kitu, anakuweka kwenye nafasi. Akitaka uzae watoto, anakuweka kwenye nafasi ya ndoa. Akitaka ulee watoto, anakuweka kwenye nafasi ya uzazi. Kwa hiyo kuna nafasi mbalimbali hapa, na tumeanza kuona kwamba kuna vita kubwa sana kwenye kuipata nafasi. Kukaa kwenye cheo ulicho nacho, kukaa kwenye biashara ulio nayo halijawa jambo jepesi kabisa. Kukaa kwenye ndoa ulio nayo halijawa jambo jepesi kabisa. Na ndio maana utakumbuka kule tulikotoka, kuna vita ya kukuzuia usikae kwenye nafasi, na kuna vita ya kukushambulia ukiwa kwenye nafasi. Bwana asifiwe. Vita anayokutana nayo mchungaji kwenye nafasi, kabla hajakaa kwenye kiti cha uchungaji hakukutana na hiyo vita. Alipokaa kwenye hicho kiti anakutana na hiyo vita. Akistafu atakutana na vita ya wachungaji wastafu. Bwana asifiwe. Sasa kuna vyanzo mbalimbali vya vita ambavyo vitainua kizuizi au zuio, ama usikae kwenye nafasi, au usipate nafasi, ama usikae kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo hivi vyanzo tunavyoviangalia vina namna mbili. Namna ya kwanza, unaweza ukashangaa tangu ukiwa tumboni mwa mama kuna vita ambayo inafuatilia maisha yako, na adui anajua aliyezaliwa ni Daudi. Baada ya miaka 35 huyu ni rais wa baadaye, huyu ni askofu wa baadaye. Kwa vita haianzi tu ukiwa umezaliwa, kabla hujazaliwa huko tumboni mwa mama yako kuna aina ya vita inakushambulia. Kitu gani? Ufe kabla ya wakati. Inakushambulia kitu gani? Upate ajali kabla ya wakati. Inakushambulia kitu gani? Usisome. Wanabana ufahamu. Kwa nini? Wanajua cheo Mungu alichokuandalia kinataka elimu. Kwa hiyo inaanza vita. Au umeshakaa kwenye nafasi ile, miungu inasema huyu mtu hawezi kufika popote, hawezi kufika popote. Unapata mshahara, unaona mshahara haukufikishi popote. Ni wakati wa kupandishwa cheo, unaona haupandi daraja lolote. Unajaribu kujiuliza kuna shida gani? Kuna shida gani? Kuna vita. Kwa sababu ili maono yaweze kustawi unahitaji kuwa kwenye nafasi. Kwa adui akiinua vita kwenye hiyo nafasi, anaua ustawi wa maono yaliyoko ndani yako. Wangapi wanaenda na mimi? Ni muhimu sana ujilazimishe kunielewa, kwa sababu tunakaa kwenye maombi kulingana na vipengele hivi. Bwana asifiwe. Utaona tunamuombea mme wako, mke wako, mtoto wako, familia yako, biashara zako, utumishi wako. Lazima tukae hapa. Bwana asifiwe. Na ninakutangazia Rehobothi yako kama haijapatikana iko njiani. Walikunyang'anya kisima cha kwanza, wakakunyang'anya kisima cha pili, hiki cha tatu hawataweza kukunyang'anya. Hawataweza kukunyang'anya. Kwa sababu na Mungu hawezi kukustawisha bila Rehobothi kupatikana. Kwa Mungu anapambana kwa namna yoyote Rehobothi yako ipatikane, ili kile ambacho Mungu anataka Isaka azae kizaliwe. Amen. Fungua kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 9. Tunaanzia hapo kwa wenzetu ambao umeungana na sisi, ndio neno ambalo Mungu ametupa kusimama nalo kwenye semina hii. Kitabu kile cha Tito sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9. Tutasoma pia na kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 26 na ule mstari wa 22. Nitasoma hapo makusudi ili tuanze kuangalia chanzo cha kwanza kikusaidie walau kusikia kile Mungu anachotusemesha. Kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 9, neno la Bwana linasema, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Wale ambao tumesafiri pamoja tunasoma hivi. Kuna baadhi ya maneno tunayapunguza kwa ajili ya kupata tunachokitafuta. Itasomeka hivi: akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa na kuwashinda, apate kuweza kuwashinda wenye kupinga. Akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwashinda wenye kupinga. Anayesemeshwa ni nani? Ni mtu ambaye anaenda kuwekwa kwenye nafasi. Anapewa neno la imani alishike, limsaidie kwenye vita ya nafasi. Angalia kitabu cha Mwanzo 26:22. Mwanzo 26:22, Biblia inasema hivi. Mwanzo 26 na ule mstari wa 22, maneno matakatifu ya Mungu yameandikwa hivi. Nitaanzia mstari hata wa 19. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Angalia 22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa hiyo akachimba kisima cha kwanza wakamnyang'anya. Hakuchoka, akaendelea kumwamini Bwana. Akachimba kisima cha pili, nacho wakamnyang'anya. Hakuchoka, akaendelea kumwamini Bwana. Akachimba kisima cha tatu. Kisima cha tatu hawakuweza kumnyang'anya. Akakiita jina lake Rehobothi. Maana yake kwa kuwa sasa, sio jana, sio kesho, sio baadaye, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Sasa hii nafasi ambayo Mungu ametufanyia hatukuwa nayo jana, hatukuwa nayo juzi, hatukuwa nayo asubuhi. Sasa vita tuliyopigana kukaa hapa haikuwa vita nyepesi. Tumepambana, shetani ametuzuia kwa awamu tofauti tofauti, lakini ashukuriwe Mungu ambaye ametupigania. Kwa nini Mungu ametupigania? Biblia inasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Maana yake sio nafasi tuliyoifanya sisi, ni Bwana aliyetufanyia nafasi. Maana yake sio sisi, ni Bwana aliyetupigania, nasi tutazidi katika nchi. Maana yake ilikuwa inasubiriwa nafasi ili nchi ijue na sisi tupo duniani. Ilikuwa inasubiriwa nafasi ili na sisi tuwekeze katika kila eneo la kuwekeza. Ilikuwa inasubiriwa nafasi ili tuweze kutambulishwa. Kwa hiyo isingepatikana hii nafasi, bado ulimwengu usingejua kama na sisi tuko duniani, bado tungeendelea kudharaulika. Na mimi ninakuombea Mungu akufanyie nafasi. Mungu akufanyie nafasi. Chanzo cha kwanza cha vita ya nafasi. Chanzo cha kwanza cha vita ya nafasi. Chanzo cha kwanza ni lango la uzao. Lango la uzao. Chanzo cha kwanza cha vita ya nafasi. Mfumo ambao nitaenda nao unawezekana usiwe kwa kufundisha kwa ndani sana, kwa sababu ninachotaka ni kuachilia maelekezo ya kuomba, uone hiyo vita inapigaje na tuweze kuomba. Na ni kwa sababu ya aina ya muda pia tulionao kwetu, giza linawahi kuingia, lakini pia tuna nafasi kwa Mungu atanisaidia. Huenda nimekusudia kila siku tupite kwenye chanzo kipya, lakini Mungu akinitaka tukae hapa hata siku mbili tutatii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutategemea Mungu anazungumza na nani. Chanzo cha kwanza ni lango la uzao. Chanzo cha kwanza ni vita ya nafasi inayotokana na lango la uzao. Vita inayotokana na lango la uzao. Tuitazame vita hii kwa mifano. Tuanze na mfano wetu wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 ambacho tulisoma jana hapa kidogo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Angalia ule mstari wa 20 hadi wa 29. Taniruhusu pia niende kwa spidi kidogo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 ule mstari wa 20. Tutaenda nao hadi mstari wa 29 kwa ajili ya faida ya wenzetu ambao naamini wameungana na sisi leo. Tuangalie kidogo ngaa kwa uchache. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa utupu katika hema yake. Ham baba wa Kanani akauona utupu wa baba yake. Akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafeti. Wakatwaa mavazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika utupu wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona utupu wa baba yao. Nuhu akarevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda, akasema, na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake, kabisa kwa ndugu zake. Sasa nilitaka umaki lile neno atakuwa mtumwa, mtumwa kabisa, completely slave, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, my God, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafsisha Yafeti, na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku za Nuhu zilikuwa miaka 950, akafa. Sura ya 10 mstari wa 6. Na wana wa Hamu aliyelaaniwa, na wana wa Hamu ni wanne: Kushi na Misri na Putu na Kanaani. Na Kanaani. Mstari wa 15. Kanaani akamzaa Sidoni mwanawe wa kwanza, firstborn, na Heti na Myebusi na Mwamori na Mgirigashi na Mhivi na Mwarki na Msini. Toto 8 akawazaa. Sasa nilikusemesha jana, ngoja tusome vifungu vingine kukusaidia kidogo kuongezea hatua. Warumi sura 8 mstari wa 15 na wa 21. Tutaenda haraka kidogo, watu wa Mungu, nataka tupate nafasi ya kuomba na Mungu anisaidie, na Mungu anisaidie. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 15 na wa 21. Mstari wa 15 Biblia inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu. Inatosha. Nilitaka uone hamkupokea tena roho wa utumwa. Kwa hiyo utumwa ni roho. That is a spirit. Tunaelewana? Utumwa ni roho. Sijasema mimi, tumesoma neno. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa. Angalia mstari wa 21, neno la Bwana linasema hivi: kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu. Oh, tumeongezewa jambo jingine. Kuna utumwa wa uharibifu. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Ukitaka kuelewa huu mstari lazima usome Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Tusome hapo uone mtoto wa Mungu anavyotolewa kwenye utumwa. Alafu Mungu anasema na viumbe vyote nilivyoviumba navyo vitatolewa kwenye utumwa, vistarehe pamoja na huyu aliyetolewa kwenye utumwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Nisaidie kuangalia mstari wa 21 na wa 23. Wakorinto wa kwanza sura ya 7, utaona neno la Bwana linasema hivi. Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7, sura ile ya 7 mstari wa 21, neno la Bwana linasema hivi: Je, uliitwa u mtumwa? Usione ni vibaya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru, afadhali kuutumia. 23, mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Kwa hiyo nataka uone lile neno mlinunuliwa kwa thamani. Bwana asifiwe. Sasa ili uweze kuliona lile neno pia likusaidie, niruhusu, nalazimika kusoma mistari yote ili walau niende chapu kidogo, kwa sababu muda tayari saa 12 inakaribia. Angalia kitabu cha Ezra 9, Ezra sura ya 9 na mstari wa 9a. Kitabu cha Ezra sura ya 9 na mstari wa 9a itakusaidia sana hata nikiondoka.
Hivi vitu ninavyokupa, kwa sababu moja, utafundisha watu wengine, lakini mbili, kabla hujafundisha watu wengine lazima neno hili likuvushe. Unapoomba unakuwa na neno, unapozungumza na Mungu una neno. 9a, Ezra sura ya 9 mstari wa 9a. Tutasoma vitabu vingine tena viwili kwa ufupi uweze kuona. Mstari wa 9a, Biblia inasema hivi, maana sisi tu watumwa, lakini Mungu wetu hakutuacha katika utumwa wetu. Amen. Maana sisi tu watumwa, lakini Mungu wetu hakutuacha katika utumwa. Ndio hiyo Wakorinto tuliyosoma kwamba tulikuwa watumwa, lakini Mungu alitugharamikia kututoa kwenye huo utumwa. Kwa hiyo tukiendelea kukaa kwenye utumwa, kazi ya msalaba inakuwa sawa sawa na bure. Tutauona huo utumwa gani? Kumbukumbu la Torati, alafu tutaangalia Kutoka. Tusogee hapo uone gharama ya Bwana. Kumbukumbu la Torati 33a. Kumbukumbu la Torati 33a. Kumbukumbu la Torati 33a. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 3a. Neno la Bwana linasema, ndipo Bwana Mungu wako atakapougeuza utumwa wako, naye atakuhurumia, tena atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote huko alikokutawanyia Bwana Mungu wako. Nilitaka uone, ndipo Bwana Mungu wako atakapougeuza utumwa wako, atakuhurumia Mungu, kisha atakurejesha. Kutoka, tumalizie kitabu cha mwisho, Kutoka 6a. Nimeacha vitabu vingine vingi tu, lakini itakusaidia walau hivi. Kutoka sura ya 6 na mstari wa 6, uone gharama ambayo Mungu anaingia kukusaidia kuhakikisha hauwi mtumwa. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke nchi ya mizigo ya Misri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu nipungie mkono kama tuko pamoja, kama tuko pamoja. Mwambie jirani yako, karibu darasani, jiandae kwa maombi. Amen. Sasa sikia hiki kitu kidogo hapa. Tukitaka kujifunza ajenda ya lango la uzao ni somo pana kidogo. Na kama Mungu amewahi kukupa neema ya kujifunza masomo hayo, utagundua tunapojifunza juu ya lango la uzao ni somo linajitegemea. Si somo tu la dakika chache. Ni somo linahitaji utulivu mkubwa ili uweze kuelewa juu ya lango la uzao. Lakini ni somo ambalo vita yake ilianza kuanzia kitabu cha Mwanzo baada ya dhambi kuingia. Sura ya kwanza na sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo haina dhambi. Sura ya tatu nyoka anamdanganya Hawa, dhambi inaingia kwa Hawa na kwa Adamu. Laana ambayo Mungu anaiachilia kwa nyoka na kwa mwanamke inapita moja kwa moja kwenye lango la uzao. Mungu anamwambia Hawa na anamwambia nyoka, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na uzao wa nyoka utamponda uzao wa mwanamke kisigino. Hajasema mwanamke atamponda kichwa shetani. Anasema kutakuwa na vita ya uzao. Uzao wa mwanamke utakuwa ukishughulikia kichwa cha shetani, na uzao wa shetani utakuwa unashughulikia hatua za mafanikio ya uzao wa mwanamke. Utaponda kichwa, utaponda kisigino. Bwana asifiwe. Lakini sasa nataka walau kwa ufupi, ingawa Mungu atusaidie tuweze kuona hapa jinsi ambavyo nimekufundisha kule kwamba huwezi kustawi bila nafasi, na nimekusaidia kuweza kujua kwamba ajenda ya nafasi ambayo Mungu anakuweka kazini, ofisini, kwenye familia, kwenye utumishi, sio ajenda inayoanzia mwilini. Neema inapokuja inakuja na nafasi kwenye ulimwengu wa roho, na nafasi ya ulimwengu wa roho inakuweka kwenye nafasi ya mifumo ya duniani. Haufanikishwi na Mungu kutokea hewani. Mungu akitaka kukufanikisha atakuweka kwenye biashara, atakuweka kwenye utumishi, atakuweka halmashauri, atakuweka kwenye ndoa, atakuweka mahali popote. Ukiona Mungu amekuweka mahali, ujue anataka kuzalisha kitu, anataka kuongeza kitu, anataka kustawisha kitu. Kwa hiyo moja ya vita ambayo adui anaifanya, moja ni kupiga maono ulionayo.
Mbili, akishindwa kushughulika na maono, anashughulika na nafasi ili maono yasichanue. Vita hii anaanza nayo kuanzia kwenye lango la uzao. Sasa inategemea katika ulimwengu wa roho, lango la uzao, ukoo uliotokea umepitisha kitu gani? Familia uliozaliwa, wakati wa kuzaliwa kwako, kwenye kiuno cha baba yako na kwenye tumbo la uzazi la mama yako kimepitishwa kitu gani? Zaburi inasema wamefundishwa kusema uongo tangu tumboni mwa mama zao. Haujanielewa. Wale ambao walikuwepo kwenye ibada ya Jumapili asubuhi hapa ndani, nilizungumza ajenda, na wale waliokuweko Morning Glory pia tulipita kwenye kieneo cha namna hiyo, ajenda ya kuzaliwa kwa Samsoni. Yule mama yake alikuwa tasa, hajazaa. Malaika akaja akamwambia, najua we ni tasa, najua hujazaa, lakini leo utachukua mimba kama sasa. Usinywe divai wala kileo wala kitu chochote najisi, kwa kuwa kitakachozaliwa ni kitakatifu. Kwa nini mama aliambiwa asinywe divai? Kwa nini mama aliambiwa asinywe kileo? Kwa nini mama aliambiwa asiende kwa mganga wa kienyeji kujinajisi? Hakuambiwa kwa ajili yake, aliambiwa kwa ajili ya kinachozaliwa. Kwa hiyo kama mama angejinajisi, mtoto angetoka amenajisika. Mnanisikia vizuri watu wa Bwana? Mnanisikia? Hebu nipungie tena mkono. Unaweza ukawa utulivu mzuri au unaweza ukawa utulivu ambao nimewaacha. Tunaelewana? Kwa hiyo unaona conditions ambazo Mungu anazitoa. Mtoto hajazaliwa, alafu Mungu anaachilia angalizo kwa mama anayeenda kubeba ujauzito. Tafadhali mama, nakuomba tafadhali, naleta mbinguni kitu kitakachosaidia maisha ya watu wengine. Lakini ili aweze kuwa na power, anointing, upako wa kuweza kubeba maisha yake na maisha ya wana wa Israeli, awatoe kwenye utumwa, huyu mtoto anatakiwa akae katika utulivu wa utakatifu. Kwa nisaidie, kwa nini Mungu asingemwambia huyu mama baada ya kujifungua mtoto? Kwa nini Mungu asingemwambia huyu mama mtoto akizaliwa mwambie asinywe pombe wala divai? Lakini huyu mama kabla hajapata mimba anaambiwa utapata mimba, lakini siku utakaposhika mimba, kuanzia hapo usinywe divai wala kileo wala usifanye kitu chochote kitakacho najisi tumbo lako la uzazi, kwa kuwa kinachozaliwa ni kitakatifu. Mungu alichokuwa anatunza ni utakatifu wa Samsoni kwenye tumbo la mama yake. Kiroho tafsiri yake ni nini? Mama akinajisika, kitakachopita kwenye tumbo la uzazi kitanajisika. Tunaelewana watu wa Bwana? Sasa unatakiwa kujua definition ya kunajisika, madhara yake ni kitu gani mtoto akizaliwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mama anaweka angalizo. Come on, ngoja nirudi tena upande wa pili kidogo ili tusogee. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14, hatutasoma. Ibrahimu anakutana na Melkizedeki kuhani mkuu, na Ibrahimu anaachilia sadaka ya zaka. Alafu maisha yanaendelea. Baada ya kuachilia sadaka ya zaka, kuhani mkuu Melkizedeki anambariki kwa baraka zote, anamwambia nenda ukabarikiwe. Anampa divai, anampa na mkate, ushirika mtakatifu, kisha anaachilia baraka. Inapita miaka na miaka na miaka, Ibrahimu anapata mtoto anaitwa Isaka. Isaka anapata watoto Kurwa na Doto, wanaitwa Esau na Yakobo. Yakobo anapata watoto 13, 12 wa kiume na wa kike, umbu lao dada yao anaitwa Dina. Watoto hawa wa Yakobo wanazaliwa Ibrahimu akiwa ameshakufa kabisa, miaka mingi, miaka mingi. Ukijumlisha miaka ya Ibrahimu, miaka ya Isaka, miaka ya Yakobo, mpaka wanakuja kupatikana kina Lawi, inakuwa imepita kama miaka 500 kama na mbili. Miaka 185 ya Ibrahimu, miaka 180 ya Ibrahimu, 185 ya Isaka, alafu miaka 147 ya kuishi kwa Yakobo. Ukijumlisha toto unaweza ukakuta kama miaka 502. Imepita miaka 500, anazaliwa kijana katika watoto 12 wale wanazaliwa, anaitwa Lawi. Mungu anasema Lawi anastahili kupokea baraka za marehemu babu yake, za babu yake, kwa sababu siku babu yake anatoa zaka, wakina Lawi walikuwepo kwenye kiuno cha babu yao, kwa sababu Lawi ni ametoka kwa Yakobo, Yakobo ametoka kwa Isaka, Isaka ametoka kwa Ibrahimu. Kwa hiyo kumbe hiki kifurushi chote kilikuwa kwenye kiuno cha Ibrahimu. Kwa hiyo kwa kuwa Ibrahimu kiuno chake kilibeba baraka, wanaozaliwa acha wabebe baraka. Kama Ibrahimu angeenda kuchukua ushirika mtakatifu, amini ushirika mtakafujo kwa shetani, maana yake ile laana Lawi naye angestahili kuibeba, kifurushi kingemuhusu. Wangapi wananiruhusu nisogee mbele sasa? Tumesoma habari hapa za mtumishi wa Mungu Nuhu, umezisikia. Hazina tofauti na hivi vitu viwili nilivyovielezea nyumbani kwa kina Samsoni na nyumbani kwa Ibrahimu. Baada ya huyu mzee kulewa, anakuja kuzinduka, unaona laana inayoachiliwa. Na laana hii, kosa limefanyika kwa mzaliwa wa mwisho anaitwa Ham. Na baba na watoto watatu, Ham, Yafeti na Shem. Shem ni firstborn, Yafeti ni secondborn na Ham ni lastborn. Ham anaingia ndani, anakuta baba alikunywa mvinyo, amejilewea, amevua na nguo, yuko utupu. Badala afunike aibu ya baba yake, anaenda kuielezea mtaani. Wale watoto wanakuja kustiri. Baba anaamka, anaachilia maneno ya laana. Laana maana yake pigo. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kumbe laana ni pigo. Laana ina vitu viwili ndani yake. Laana imebeba adhabu na laana imebeba zuio. Mtu akilaaniwa maana yake ameadhibiwa, na mtu akilaaniwa maana yake amezuiliwa. Laana iliyoenda kwa Kanani, akamwambia Bwana, adhabu hii ulionipa ni kubwa sana, kwa sababu Mungu alimwambia utailima ardhi, haitakuja ikakupa mazao hata siku moja, na utakuwa mtoro kwenye nchi nzima, kila atakayekuona atakuponda mawe. Akamwambia Mungu, umenipa adhabu kubwa. Alipewa adhabu na akapewa zuio. Kwa hiyo Ham anaachiliwa laana na baba yake Nuhu kwamba Kanani ambao utakuja kuwa ukoo wake mkubwa baadaye umelaaniwa, utakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zako complete. Sasa nimesema siwezi kusoma kila kitu kule. Wale wasomaji wa Biblia, jana kuna neno nilitamka nikakwambia kwenye kile kitabu cha sura ya 28 mstari wa 22, kama sio 22, 28, Ayubu. Biblia inasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa hiyo nikakwambia, anasemaje uharibifu unasema kama hauna kinywa? Na anasemaje mauti inasema kama haina kinywa? Na anasemaje uharibifu unasema tumesikia? Kama uharibifu unasema umesikia, maana yake uharibifu ni roho. Tunaelewana? Na anaposema tumesikia habari zake, maana yake taarifa zinatafutwa, zile roho zinatafutwa. Sasa inapoachiliwa laana kwamba umelaaniwa Ham, umelaaniwa Kanani, maana yake mlango wa laana umefunguka kuruhusu roho ya utumwa kuingia kwenye maisha ya yule ndugu. Hata baba yake akifa, roho ya utumwa itakuwa ikitenda kazi. Haijalishi baba yuko hai, haijalishi baba ni mzima, haijalishi amekufa miaka 500. Ukifunguka mlango wa baraka, roho ya baraka inatembea kwenye hiyo familia, roho ya kichungaji inatembea kwenye hiyo familia, roho ya kupata vyeo inatembea kwenye hiyo familia. Ni wanakunywa pombe, ni wana makosa, lakini kuna agano lilipita kwa baba yao linaruhusu hao watoto. Huyu ni rais, baba anakuja kuwa rais, fulani anakuja kuwa rais, wanapita kwenye huo mstari. Inategemea lango la uzazi lilipitisha nini. Kwa lango la uzao la Kanani linapitisha mauti, maana yake roho ya mauti inakuja kuchukua nafasi. Sasa kama roho ya mauti inakuja kuchukua nafasi, nilikusemesha jana, maana yake kwamba katika ulimwengu wa roho huu ukoo umezuiliwa kuchukua cheo. Maana yake hawawezi kuwa viongozi, hawawezi kuwa watu wa juu. Mtumwa ni mtumishi wa watu. Mtumwa muda wake sio wake, ni wa watu wengine. Kwa hiyo kama roho ya utumwa imepita kwenye hiki kizazi, my dear, utasoma hadi masters, lakini maisha ni ya kupambana, hayanaga unafuu, kwa sababu mtumwa hajawahi kupumzika. Tunaelewana? My dear, utashika kila aina ya fedha, alafu unajiuliza, mbona kiwango cha fedha nilicho nacho na furaha ya maisha niliyo nayo havifanani? Kwa sababu hela unayo, lakini roho uliyobeba ni roho ya utumwa. My dear, tutakupa kila cheo, hautakaa kwenye hicho cheo ukalizika. Haitapita muda ukatolewa. Ukitafuta sababu ya kutolewa kwenye cheo huipati.
Shetani anajaribu kutengeneza, anashtaki kwa waajiri wako, huyu hastahili hapa, hastahili hapa. Atakutengenezea zengwe la namna yoyote. Lengo ni nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho unafanya kazi kikanuni. Zile roho zinasema iliachiliwa laana kwenye ukoo wao, haijatanguliwa ile laana, haijashughulikiwa ile laana. Kwa hiyo huyu ndugu hastahili kukaa kwenye hii nafasi. Ndipo unapomuona Yesu Kristo anapokuja duniani, anakuja kuachilia damu yake ya sadaka. Na ile damu kama sadaka anapoitoa, Biblia inasema ikafanya kazi kubwa mbili. Anasema akanunua kila lugha, kila jamaa, kila kabila na kila taifa. Akafanyaje? Akatufanya ufalme na makuhani. Ufalme nilikuambia ni nini? Ni nafasi. Mfalme ni mtu, kuhani ni mtu, ukuhani ni nafasi. Kazi ya ukuhani ni kujenga mahusiano ya kiroho kati ya Mungu na mtu. Kazi ya ufalme ni kutawala, kwa sababu mwanadamu aliumbwa atawale milele. Dhambi ilipoingia ikamtoa mwanadamu kwenye ile nafasi ya kutawala. Yesu alipoenda msalabani akaturudishia tena ile nafasi ya kuwa makuhani na kuwa watawala. Ndipo tumesoma Wakorinto inasema tulinunuliwa kwa damu ya thamani, tukatolewa katika utumwa. Na tumesoma Warumi inasema hata viumbe vinavyotuzunguka navyo Bwana atavitoa kwenye utumwa, vije vikae kwenye maisha yetu kwa kustarehe, vikiwa huru kama watoto wa Mungu. Ndipo tumesoma kwenye Kutoka na Kumbukumbu la Torati, Bwana anasema mmekuwa watumwa muda mrefu wa Wafilisti, mmekuwa watumwa muda mrefu wa watu wa Misri, lakini sasa saa imefika ambayo huruma za Mungu sio kwa bidii yenu, huruma za Mungu, naye Bwana atawahurumia na kuwarejesha. Hamtakuwa watumwa tena, mtamiliki na kutawala. Ndicho kitu nachotaka ukione. Haijalishi tumbo la uzao lilipitisha kitu gani, sitaki uogope juu ya hicho kitu. Nacho jaribu kukufundisha uweze kujua unatakiwa kushughulikia kilichopita kwenye lango la uzao. Inawezekana una bidii, inawezekana una elimu kubwa, inawezekana una fedha kubwa, lakini kila kitu hakiendi. Shida sio wewe, shida lango la uzao limesema mtakuwa na hela ila wote mtakuwa walevi. Kwa hela zote zinaishia kwenye pombe. Shida sio wewe, shida lango la uzao. Ndio maana ukiangalia age ya kwenu mnafanana, inawezekana wote form 4, inawezekana akienda mwingine ameenda sana form 6. Unajaribu kuangalia kila familia ina zuio lake, kila ukoo una zuio lake. Lakini habari njema ni kwamba sisi tunatoka kwenye familia ya mzee Mwaitenga, ila katika ulimwengu wa roho mimi sio wa familia ya mzee Mwaitenga. Kama nimeokoka, maana yake nimezaliwa mara ya pili, nimekuwa mrithi pamoja na Kristo Yesu. Kwa njia ya imani ninarithi vya Ibrahimu, firisi vya mzee Mwaitenga. Kwa hiyo sina mashaka kwa baba kulipita kitu gani, lakini ninatazama damu ya Yesu Kristo itanipigania. Kama baba akusoma, mimi nitasoma, kwa sababu situmii vigezo vya baba kusogea, natumia vigezo vya msalaba kusogea. Kama baba kuna mahali alikwama, mimi sitakwama, kwa sababu sitembei na vigezo vya ukoo wetu, natembea na vigezo vya ukoo wa Ibrahimu. Mimi ni mrithi pamoja na Ibrahimu, mimi ninarithi vile vya Ibrahimu, mimi ni mrithi pamoja na Yesu. Na mimi nataka nikusemeshe, inawezekana tumekufundisha masomo ya uzao yamekuchanganya muda fulani, umejaa na hofu. Unapoangalia ndugu zako unaona kama hautasogea. Wao wanaweza wakakwama, lakini kwa kuwa umempokea Yesu, mlango wa kutokukwama umefunguka kwenye maisha yako. Na mimi ninakuombea, kama huo mlango umefunguka kwako, ufunguke na kwa watoto wako. Pale ambapo wazazi waliishia, wewe unasogea mbele, watoto wanasogea zaidi. Pale ambapo ulikwama, neema ya Kristo ilipokuja, watoto wako hawatakwama. Ninajua zimepita baraka kwenye tumbo lako la uzao, kwenye kiuno chako cha uzao. Wamebarikiwa watoto watakaopita hapo, hawatazuiliwa kuwa watu wakuu. Lazima tumiliki na kutawala. Kahama ni ya kwetu, Shinyanga ni ya kwetu, Tanzania ni ya kwetu, dunia ni ya kwetu. Keki ya taifa iwaguse na watoto wako, iguse na maisha yako, keki ya taifa. Bwana asifiwe. Angalia mfano wa pili, mfano wa pili, kama tutaweza kusogea. Wangapi wananielewa kitu nazungumza hapa? Najaribu kufundisha, Shule ambayo inakusaidia kujua tulitoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Ni rahisi sana kukaa magotini na kumwambia Bwana, I know where the problem is, but I know the solution. Ninajua tatizo lilianzia kwenye laana, laana ya Kanaani iliachiliwa, lakini ninajua msaada ulipatikana msalabani, mahali ambapo damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yangu. Kwa hiyo kesho yangu inatakiwa iwe nzuri kwa sababu tu ya kazi ya msalaba. Kazi yangu, kesho yangu ingekuwa mbaya kama Yesu asingekufa msalabani, lakini kwa kuwa Yesu amekufa msalabani, DNA yangu inasoma damu kama damu ya Yesu. DNA yangu inasoma damu kama uzao wa Ibrahimu, kwa sababu mimi ni mrithi pamoja na Ibrahimu. Hata siku nikitoka duniani nitaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, mahali alipokaa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasimama mbele za kwako e Bwana na mbele ya ulimwengu huu kukisemesha kila ambacho ni mizimu au miungu ya familia ambayo inapiga kelele inasema sitakiwi kuoa, sitakiwi kuolewa, sitakiwi kufanikiwa. Ninaisemesha mizimu, sikia neno la Bwana. Mlikuwa na haki ya kunizuia, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu kwenye msalaba, Bwana ameninunua, amewalipa gharama. Kwa hiyo achieni maisha yangu. Kila kaburi lililoficha cheo changu, nafasi yangu, utumishi wangu, ninakuamuru sasa, kaburi funuka, achia cheo changu. Oh, kila njia panda iliyoficha mafanikio yangu, niko njia panda, naenda kama siendi, nasogea kama sisogei, naenda kama siendi. Kuanzia leo sitakuwa njia panda, maana imeandikwa, naye mfalme anaenda na uganga njia panda kuroga akili za watu ili washindwe kufanya maamuzi. Mimi nitafanya maamuzi ya kufika kule Bwana amenipa kufika, kwa sababu damu ya Yesu imelipa gharama ya uganga wao, imelipa gharama ya ushirikina wao, imelipa na gharama ya laana iliyopita. Imelipaje? Biblia inasema mtu yoyote akiangikwa msalabani, maana yake amelaaniwa. Yesu alibeba laana ya wazazi wangu, Yesu amebeba laana yangu ili mimi niwe huru, ili mimi niwe huru, ili mimi niwe huru. Kuna maombi haya kuhitaji kutoa jasho, kuna maombi yanakuhitaji kumuelewa Mungu na kuzungumza na miungu. Haujanielewa? Kuna maombi hayahitaji kutoa jasho, kuna maombi yanahitaji umuelewe Mungu na kuzungumza na miungu, kwa sababu hata miungu inazungumzaga na Mungu. Ndio maana Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi? Alafu Mungu anafanya naye kazi kikanuni. Ndio maana ilimpasa Yesu aje duniani ili kumnyima shetani uhalali alio nao. Inakupasa kuitumia damu ya Yesu ili kuisemesha miungu ya kwamba I am free, I am free, I am free, I am free. Bwana, kuna interview Bwana, siendi kwa akili zangu, ninaiendea hiyo interview kwa damu ya Yesu. Bwana, wakati wa kuolewa umefika, siendi kwa akili zangu, naiendea hiyo nafasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari, wengine wazazi wao maarufu, wengine wana fedha za rushwa, lakini mimi nina damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Ikiwa iliandikwa kwa ajili yangu, nitaketishwa hapo, maana ni tabia ya Bwana kutuketisha. Ikiwa ni Rehobothi yangu, haijalishi walipigana mara ngapi, lakini najua mara hii, mara hii, mara hii, mara hii, mara hii, mara hii, Bwana atanifanyia nafasi tu, Bwana atanifanyia nafasi tu. Historia yangu ya jana sikuwa kwenye kuchanua, sikuwa kwenye kustawi, kwa sababu Rehobothi haikuwepo, lakini now I know Rehobothi yangu iko mahali, ninaiendea kwa damu ya Yesu, maana saa ya kuchanua imefika. Na mimi ninakuombea Bwana akuketishe kwenye hiyo nafasi katika damu yake takatifu. Mungu akuketishe, akuketishe, akuketishe kando rimandarabosika. Sijui kama unaelewa. Ninaona Mungu anazungumza na mtu hapa. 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 Maisha yako yamekuwa rafu sana. Na unalia mchana na usiku. Maana unaona kama unasogea hausogei. Kila nafasi unayopata haikupeleki hatua yoyote, unarudi tena nyuma. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Rehobothi ambayo Mungu anakuketisha sasa, hakuna atakayeweza kukunyang'anya.
Hakuna atakayeweza kukunyang'anya. Utazidi kwenye nchi, utazidi kwa uzao, utazidi kwa uchumi, utazidi kwa utumishi, utazidi rohoni, utazidi na mwilini, kwa sababu sio wewe, ni Bwana anakuketisha hapo. Aliyekuketisha hapo atakupigania hapo. Ananiambia nikuambie usiogope. The time has come. Muda umefika. It is right now, right now, right now. Tuangalie mfano wa pili. Tutaendelea na mifano mingine Mungu akiniruhusu kesho, kwa sababu ninasikia kukaa hapa, ninasikia kukaa hapa. Fungua na mimi kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili. Angalia sura ya pili mstari wa 26 hadi ule wa 36. Samueli wa pili. Jesus, Jesus, Jesus. Karabusi. Mandoroposi. Jesus. Jesus, Jesus. Samueli wa pili. Nisaidie kutazama ile sura ya pili, ule mstari wa 32 hadi 36. Kitabu cha Samueli wa pili. Jesus, Jesus, Jesus. Ni Samueli wa kwanza, sorry. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 32. Ninajaribu kufungua Biblia mbili hapa ili niweze kuzisoma tofauti, uweze kuona kitu ambacho nimekiona pia mimi hapa kwa Biblia nyingine. Biblia ambayo tunasoma wote, utaona maneno ya Mungu yameandikwa hivi. Biblia ya Union Version ambayo kila mmoja anayo hapa inasema hivi. Nianzie 31. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari wa baba yako, hata nyumbani mwako hakutakuwako mzee. My God. Angalia, siku zinakuja ambazo nitaukata mkono wa kwako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hapatakuwa na mtu mzee. Mstari wa 33. Tena mtu wa kwako ambaye sintamtenga na madhabahu yangu, yani atakayeendelea kuwa mtumishi wangu, atakuwa mtu wa kupofushwa, wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Pamoja na kwamba nimemwacha atumike kwenye madhabahu, lakini atakuwa mtu wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Maana yake hawatakuwa wazee, hawatakuwa wazee. Angalia mstari wa 36, mstari wa 36. Kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako atakwenda kumsujudia. Huu ni utumwa. Apate kipande kidogo cha fedha na mkate mmoja, na kumwambia, tafadhali unitie katika kazi mojawapo ya ukuhani, nipate kula kipande kidogo cha mkate. Kwa lugha nyingine anasema watoto wako ambao na uzao wako ambao watakuwa hai, ili waweze kuishi, watamtafuta kuhani aliyezamu kwenye madhabahu, alafu wataenda kumsujudia. Watamwambia, tunaomba utupe ajira ya utumishi hata kidogo, ili tupate kipande cha fedha, tupate na chakula leo, tupate na chakula. Angalia Biblia ya Habari Njema kama unayo, kama huna nisikilize mimi nisome. Na Biblia kama 8 hapa kwenye Biblia kwenye simu yangu, na zinanisaidia sana. Nilikuwa nazo zote za mkononi, nilipopata tablet nikaziweka, zinanisaidia sana kwa sababu wakati mwingine naweza kusoma kwa lugha ile nisielewe, alafu Biblia nyingine ina lugha nyepesi zaidi. Angalia mstari wa 31 huku anachosema. Angalia siku zaja, kule amesema siku zinakuja ambapo nitawaua vijana wote wa kiume katika jamaa yako na katika ukoo wako. Kule hajatumia neno ukoo, kule ametumia neno mbali ya baba yako, lakini huku anatusaidia kujua lile neno mbali ya baba yako ni ukoo. Kwa hii laana na hili pigo limeenda kwake na kwa ukoo. Kwa hiyo anasema angalia siku zaja ambapo nitawaua vijana wote wa kiume katika jamaa yako na katika ukoo wako, hata hakutakuwa na mwanaume yoyote atakayeishi awe mzee. Kwa tumewaacha muishi, haitusumbui, mnaishi. Lakini zuio lililopo kwenye ukoo wenu, hapatakuwa na mzee.
Na kwa sababu hii kitu imetokea, miaka inaenda, watu watakuwa wanakufa na miaka 60 au miaka 59, miaka 55. Mnaona kawaida. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho mmezuiliwa. Hakuna mtu atakayestaafu akaishi. Tunaelewana? Angalia mstari wa 33 anachozungumza kwenye Biblia. Anasema, mtu wako ambaye sintamkatilia mbali kutoka madhabahu yangu atakuwa amenusurika, ili nimpofushe macho yake, naye atakufa moyo, na wazawa wako watauawa kikatili. Sasa uangalie, Mungu anasema kuna vijana wako nitawaacha waendelee kunitumikia, lakini hawatafurahia utumishi wao. Hawatakaa wakaufurahia huo utumishi hata kidogo. Alafu anamalizia 36, naruka mistari mingine tu ili uweze kunisikia. Yeyote atakayebakia katika jamaa yako atamwendea kuhani huyo na kumwomba kipande cha fedha au mkate, au kumwambia niweke na kuomba kwenye nafasi mojawapo ya ukuhani, ili niweze angalau kupata kipande cha mkate. Ni mtumishi ila omba omba. Ni mtumishi omba omba. Umeelewa hiyo sentence? Umeanza kuelewa ukiwa na maswali yako, kwamba muda mwingine unajiuliza swali, kwa nini namtumikia Mungu lakini sisogei? Kwa sababu sio mimi niliyosema. Ukitaka hiyo Biblia nenda kai download utaikuta hapo. Nilipenda kwa sababu nasoma mstari wa mwisho amezungumzia kuketishwa kwenye nafasi. Anasema atakaa kwenye nafasi lakini atakuwa omba omba. Anatumia lile lugha kwamba kuhani atakayekuwa zamu. Maana yake anatoa mfano hapa, ameondoka mchungaji, amekuja mchungaji mwingine mkuu wa jimbo. Kwa hiyo wale ndugu wanakuja kwa mchungaji mpya, kwa mchungaji, tunaomba hata tulinde geti tu hapa kanisa ili walau tupate tu chakula. Tunaomba tu hata tuingie kwenye praise, kwa sababu Biblia inasema wataomba nafasi ya utumishi madhabahuni, ila ili iwanusuru. Maana yake ni nini? Kazi za kawaida hawatakaa wakafanikiwa. Mpenyo wao utakuwa madhabahuni, lakini kwenye hiyo madhabahu mpenyo wao ni chakula tu, chakula. Sasa kumbuka, Mungu anasema nimewaacha wanusurike ili wanitumikie, lakini hawatakaa wakafurahia utumishi. Wataenda kuomba ngaa kidogo wapate mkate na fedha. It is a time ambaye unajiuliza, namtumikia Mungu, mume wangu ni mtumishi, mke wangu ni mtumishi, familia yangu ni watumishi, mbona hatupigi hatua? My dear, things of spiritual, vitu vya kiroho ni kikanuni. Utumishi wako haumuogopeshi shetani, ila kanuni iliyo ndani ya utumishi wako ndiyo inayomsumbua shetani. Hawa watu wanatumikia madhabahuni, ila wako kwenye kifungo cha laana. Kwa hiyo utumishi is free, ila kufanikiwa kimaisha is closed. Kwa hiyo ili waendelee kutumika na waendelee kufanikiwa kimaisha, wanahitaji kurudi magotini kutubu na kuzungumza na Mungu. Na kosa la hii familia lilikuwa ni kitu gani? Watoto wa kuhani walikuwa wanakula sadaka madhabahuni. Mungu akakasirika, akasema watu wangu wanafanya kazi kwa jasho huko, wanapambana, wanaleta sadaka madhabahuni ili wanitumikie. Halafu sadaka ikifika madhabahuni, watoto wako mchungaji wanazichukua zile sadaka, wanazini na wafanyakazi wa madhabahuni, wanachukua watu wa praise wanalala nao, wanachukua watu wa kanisani wanalala nao. Na wewe kuhani unawaangalia watoto wako. Nimekusemesha mara ngapi kuhani Eli? Kitu ambacho kilimsumbua Mungu. Kwa Mungu kwa kuingia ghadhabu akamwambia Eli, sasa sikiliza kuhani Eli, kinachoenda kutokea kwako. Familia yako hii, utakapoondoka wewe hutakaa ukamuona hata mtoto mmoja atakayekuwa, hata kuwepo hata mtoto mmoja ambaye ataishi akawa mzee. Msahau kwenye familia yenu kuwa na mtu ana mvi. Na kwa sababu ni familia ya kikuhani, wapo watoto nitawanusuru, wataendelea kutumika kwenye nafasi ya kikuhani, lakini watakuwa watumishi ombaomba, watakuwa watumishi shida haziishi, watakuwa watumishi ambao wanaomba wapate tu kipisi cha mkate.
Ili watoto wale. Nani anataka utumishi wa namna hiyo? Wakati mbingu zimetuambia tukimtumikia Bwana naye atatuheshimisha, na sisi tunachotafuta ni hiyo heshima ya Bwana. Unisikilize watu wa Bwana, nimekusemesha, sitaki nikuogopeshe, lakini nakufundisha ili macho yako yaweze kufunguka, ujue namna ya kukaa na Bwana. Ila laana imeingia, lazima ujue Mungu tunatokaje hapo. Labda kama unafurahia maisha ya namna hiyo, lakini kama hauyafurahii, mimi na wewe hatuyafurahii, lazima turudi tena magotini kumwambia Bwana mkubwa, tumetambua kwamba wazazi wetu walikosea, na inawezekana sio wazazi wetu, inawezekana sisi wenyewe tulikosea. Zama zile zilikuwa za ujinga Yesu, tulitoa watoto kwenye matumbo yetu, tulitoa mimba tukazitupa, lakini leo tumepata neema ya wokovu Yesu, tunarudi tena chini, tunarudi tena magotini Bwana. Hatutakaa tukafurahia maisha haya, tunakuja kwako kwa toba, kwa sababu tunajua hata kama ni laana kwako hakuna kinachoshindikana. Laana inaweza kutolewa tena. Hata kama ni kafara kwako hakuna kinachoshindikana. Kafara inaweza kutenguliwa kwako. Ukikaa ukajifunza habari za damu ya Yesu, utakuja kugundua damu ya Yesu imegawanyika kwenye namna nyingi sana katika hali ya utendaji kiroho. Damu ya Yesu inashughulikia laana. Kwa hiyo kama ni laana, bado damu ya Yesu inaweza kushughulikia. Damu ya Yesu inashughulikia kafara, kwa sababu Yesu ni kafara takatifu. Kwa hiyo ni sadaka ya kafara yenye nguvu, ambayo hata kama wazazi walitoa kafara wakatufunga kwenye miungu, na Mungu ametoa kafara ili kutufungua kwa miungu. Damu ya Yesu ni sadaka. Hata kama wazazi walitoa sadaka ya kawaida wakatufunga hapo, uwe na uhakika na Mungu alitoa sadaka akatufungua hapo. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko sadaka nyingine. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu zingine. Lazima ujue kama kwa mafahari na damu za mbuzi watu walitakasika, si zaidi sana damu ya Yesu. Sitamani moyo wako uogope, natamani nafsi yako imwamini Bwana kwamba kama Mungu ametuma neno hili kwa ajili yangu, saa ya kuvuka imefika, saa ya kukumbukwa imefika. Siko tayari kuendelea kukaa kwenye kuombaomba mkate wakati msaada uko msalabani. Tunarudi leo, tunajua miungu ina nguvu kwa sababu inajua tulikofungwa, lakini tunataka miungu ijue na sisi tunajua kwamba Mungu ana nguvu kwa sababu tunajua tulikofunguliwa ni msalabani, ni msalabani. Kuna mtu hapa ambaye msalaba unapiga kelele kwa ajili yako. Damu ya Yesu inapiga kelele kwa ajili yako. Umekwama, una maswali yasiyo na majibu, Mungu anakupa majibu kwa sababu saa ya kuvuka imefika. Ni kazi yako kuiamini damu ya Yesu juu yako na juu ya uzao wako. Korobosikiribasaka. Jesus, Jesus. Simama juu kwa miguu yako. Korea. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. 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 Ninaisikia kuzimu. Ninaisikia kuzimu. Inaona kama tumejua siri. Inaona kama tumeamini siri. Ninaisikia kuzimu. Inahangaika. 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 Kori nirimasaka. Tupate nafasi hapa tuombe. Tupate nafasi hapa tuombe. Tukiweza kusogeza itakuwa nzuri zaidi. Tukaiweka kabisa pembeni kule, kwa sababu nitaita watu pia hapa. Tupate nafasi tuombe hapa. Tupate nafasi tuombe. Msogeze na mchungaji Mike kwa ajili ya kusaidiana maombi. Tupate nafasi tuombe. Jesus, Jesus, Jesus. Sijui moyoni mwako unasikia nini? Sijui unasikia nini? Sijui moyoni mwako umezuiliwa kwenye eneo lipi? Kwenye eneo lipi? Kumbuka mwalimu anapozungumza ajenda ya nafasi, anazungumzia ndoa yako. Kumbuka mwalimu anapozungumza ajenda ya nafasi, anazungumzia utumishi wako. Kumbuka mwalimu anapozungumzia ajenda ya nafasi, anazungumzia kazi yako, kazi yako, kazi yako, kazi yako. Siombei wewe, naombea kazi yako. Naombea Rehoboth yako, mahali ambapo kuna kiti cha kuinuka kimewekwa na shetani amezuia mafanikio yako kwenye hicho kiti. Na kama utanisaidia kupiga, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Yesu. Taratibu kabisa, Wakati huo watumishi wanagawa bahasha hapo, tambatanisha bahasha hapo, bahasha hapo, rika na ramusika. Jesus, Jesus. Kandoropos rimandara. Nisaidie kuinua mikono yako, nisaidie kuinua mikono hiyo. Bahasha unaweza ukaiweka tu pembeni, unaweza ukaiweka tu pembeni. Jesus, Jesus. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. Kama kuna mtu yuko hapa unatafuta kazi kwa muda mrefu, sogea kwenye madhabahu hapa. Nataka kuomba na wewe. Inawezekana ni wewe au ni mtoto wako, sijui, lakini nimesikia mbingu zinanisemesha hivi. Unatafuta nafasi ya kazi na imekuwa ni kwa muda mrefu sana. Unaweza ukasogea hapa madhabahuni, tutaweka mikono kwa ajili yako, kwa ajili yako. Saa imefika, saa imefika, saa imefika. Mbingu zimekukumbuka, mbingu zimekukumbuka, mbingu zimekukumbuka. Kama kuna mtu uko mahali hapa haukai kwenye kazi muda mrefu, haukai kwenye kazi muda mrefu, wewe nasikia kuomba na kundi jingine. Kuna roho ya mauti kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu. Watu hawafiki uzee, kama wapo ni wachache sana. Watu hawafiki uzee. Sikiliza uzee naouzungumza. Mtu wa nyumbani kwenu akianza tu kufanikiwa, ama na magonjwa au anakufa, Mungu amekukumbuka. Kuna mtu kwenye familia yenu au ukoo wenu ukishaanza kufanikiwa, ukishaanza kuchanua, ama roho za magonjwa au mauti au mauti au mauti inawafuatilia au mauti. Tunatafuta nafasi ya kuomba na wewe hapa. Mbingu zimekukumbuka. Tutapata nafasi hapa dakika hizi kadhaa. Watu wa Mungu walioko huku, haimaanishi tunawaombea hawa watu. Haya maombi tunaomba kwa ajili yetu wote. Tunaelewana? Tunachoombea ni nafasi ambayo Mungu amekuweka. Kuna vita ya aina gani unakutana nayo kwenye ndoa? Tunataka kumsemesha Mungu aliyekuweka hapo. Kama hiyo vita kwenye ndoa inatokana na lango la uzao, kwamba kwenye huo ukoo mnashambuliwa, kila anayekaa hapo, kila anayeolewa kwenye ukoo wa Ibrahimu lazima apite kwenye utasa, lazima apite kwenye utasa. Sara atakuwa tasa, Rebeka atakuwa tasa, na atakayefuata naye ni mke wa Yakobo, Raheli, naye atakuwa tasa. Maanake kuna shida kwenye nafasi ya ndoa, kwenye ukoo. Tunataka kupata nafasi ya kuomba na wewe. Kwa hiyo uwe na uhakika nitakapokuwa naomba, kuna maombi nitakuelekeza, tunaomba, nitakuongoza, kisha nitakuachilia kuomba. Anza na toba kwa ajili ya lango la uzao. Anza na toba. Hata kama Mungu ameshawahi kukupitisha ukaomba maombi haya, unasikia tena mzigo, anza na toba. Kisha baada ya hapo achilia damu ya Yesu kwenye kiti, kwenye kiti. Mwalimu, kwenye kiti. Nafasi ni kiti unachokaa. Haijalishi ni nafasi ya ndoa, haijalishi ni nafasi ya huduma, ndio Rehobothi yako. Mwambie Bwana, leo tunakomboa nafasi inayoshambuliwa na vita yoyote iliyopita kwenye lango la uzao, iliyopita kwenye lango la ukoo. Kuna mizimu inasema hatofanikiwa huyo, hatofika popote. Kuna mizimu inasema tumezuia asipandishwe daraja. Kuna mizimu inasema huyu hawezi kuzaa, huyu hawezi kuzaa, hawa watoto hawezi kufika mahali popote pale. Tunataka kusii damu ya Yesu inayonena mema. Inua mikono yako juu. Karabusika rimandarabusika. Sema ee Yesu. Sema sema kwa kumaanisha, sema kwa kumaanisha. Sema ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako ambao umeuachilia kwenye maisha yangu siku ya leo.
Ee Bwana, asante kwa neema yako, asante ambao umeuachilia kwenye maisha siku ya leo.
Hata umenipa uhai, tena umenipa uzima na kibali cha kupokea neno lako ambalo limebeba majibu ya maswali yangu, ya tabu yangu, ya vita yangu iliyoinuliwa kwenye nafasi niliyoketishwa, kwenye nafasi ninayoitafuta. Ee Yesu, nimesimama kama kuhani, kama kuhani, kama kuhani, kuhani wa maisha yangu, kuhani wa familia yangu, Wa ukoo wangu, moyoni mwangu nimewabeba watu wa familia ili tupate kupona. Moyoni mwangu nimebeba watu wa familia yangu ili tupate kupona. Niko kwako kama kuhani, ninaomba toba, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ikiwa kuna malango yalifunguka kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, yakapitisha laana, yakapitisha utumwa, yakapitisha mazuio ya kuzaa, ya kustawi na kuongezeka. E Bwana, ninaomba toba, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile damu iliyomwagika pale msalabani, katika hiyo naomba rehema, naomba rehema kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, naye kuhani atatwaa damu na kuachilia kwenye malango. Kama kuhani ninaitwaa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, naimimina kwenye malango, kwenye malango, lango la uzao, lango la ukoo, lango la uzao, lango la ukoo, ninaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninatakasa kila uovu, kila uovu, kila uchafu, kila laana iliyopitishwa, laana ya ufukara, laana ya utumwa, laana ya magonjwa. Leo, leo, leo ninaachilia damu ya Yesu. Hiyo roho ya utumwa haina uhalali, haina uhalali, haina uhalali, haina uhalali. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lango la ukoo wangu, sikia, sikia, sikia neno la Bwana, neno la Bwana. Imeandikwa, inueni vichwa enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia kwa jina la Yesu. Sema tena, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye malango ya ukoo, kwenye malango ya ukoo. Ikiwa ziko roho zilizopewa uhalali kwa njia ya uganga, ushirikina, uchawi, sadaka, kafara, na hizo miungu zimeshikilia maisha yangu, ninatoka pamoja na ndugu zangu. Ikiwa wao wanaendelea kutumikia miungu mingine, mimi na uzao wangu, na uzao wangu sitakaa kwenye vifungo hivyo, sitakaa kwenye vifungo hivyo, sitakaa kwenye vifungo hivyo. Nafasi yangu iliyozuiliwa na kafara, iliyozuiliwa na uganga, iliyozuiliwa na uchawi, kila agano mlilofanya pamoja nami kwa kujua au kutokujua, kupitia viuno vya baba yangu, kupitia tumbo la uzao la mama yangu, leo navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano, agano la utumwa kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula, ninalivunja, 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 ninalivunja agano la utumwa kwa njia ya sadaka, nabatilisha hizo sadaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia damu ya Yesu kwenye malango ya ukoo wako, kwenye jina la ukoo wenu. Achilia damu ya Yesu kwenye malango ya ukoo wako. Kila agano ambalo umeingia kwa kujua au kutokujua, hata Wakanani hawakujua ya kwamba wameingizwa kwenye agano, laana ya utumwa, laana ya utumwa. Ropo korobosaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba juu ya hiyo biashara, juu ya hizo kazi, juu ya hizo kazi.
Juu ya hizo kazi, juu ya hizo kazi. Endelea, endelea, endelea. Kabla hujaanza kuharibu kazi za giza, tumia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Unasikia mzigo wa toba, endelea na toba, endelea na toba. Toba kwenye lango la uzao, toba kwenye lango la uzao, toba kwenye lango la uzao. Dhambi ambayo imekupitia, uovu ambao umekupitia, laana ambayo imekupitia, endelea na toba na kuachilia damu ya Yesu, na kuachilia damu ya Yesu, na kuachilia damu ya Yesu.
La Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo nayo ipite, ipite, ipite. Karabusaka rika papapasaka robosiki, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe endelea, endelea. Kabla hatujaanza kushughulika na hiyo miungu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu mpaka huku mbele.
Hiyo damu ya Yesu inayonena mema isimame tena, ikatutetee, itutetee, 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 itutetee.
Endelea kuomba kabla hatujaanza kukuombea.
Ndiyo tena damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kila mifumo iliyosimama iliyopata uhalali kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, ninaihukumu leo.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, juu ya hilo lango la uzao, lango la uzao, asili ya kuzaliwa kwako, uko Machame, uko Kilimanjaro, uko Usukumani, kanda ya Ziwa, lango la uzao, lango la uzao, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye lango la uzao.
Hizo madhabahu zilizobeba uharibifu, zilizobeba mateso, zilizobeba umaskini, zilizobeba roho ya utumwa, nazipiga kwa jina la Yesu.
Endelea na toba, endelea na utakaso, takasa lango la uzao, takasa lango la uzao,
Ya uharibifu ndiyo tunaachilia damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
takasa, takasa. Lazima kuna vitu vifanyike ili miungu ikose uhalali juu ya maisha yako.
Rapasaka robosekere karapasiki
Tutakapoenda kuiamuru iondoke, ijue haina uhalali. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Toba na utakaso ni maombi ya toba na utakaso, toba na utakaso kwenye lango la uzao mpaka kule kwenye viti.
samehe kabisa, turehemu Bwana, samehe kila aina ya uovu na machukizo ambayo tumeyatenda kwako Bwana.
Endelea na toba na utakaso. Oh, unatubu kwa ajili ya lango la uzao na kuyatakasa malango ya uzao.
Ninatubu kwa ajili ya uzao wa familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye lango la ukoo wangu, upande wa mama.
Unatubu kwa ajili ya lango la uzao na kuyatakasa malango ya uzao. Unakomboa watoto wako, unakomboa kizazi chako, unakomboa familia yako. Inawezekana ni familia ambayo umeolewa ndio kuna shida kwenye lango la uzao, achilia toba na utakaso. Inawezekana ni familia ambayo umeoa ndio ina shida kwenye lango la uzao, achilia damu ya Yesu kwa ajili ya toba na utakaso, toba na utakaso. Ropopopopopo, ropopopopopo, ropoko, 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 ropopopopopo. Kuna kitu kinafanyika kwenye malango ya uzao, kwenye malango ya uzao, kuna malango ya uzao. Oh, wameandika majina yako, yanafutwa, yafuatiliwe na hiyo laana, yanafutwa, maana damu ya Yesu inakukomboa. Unapoendelea na toba, unapoendelea na toba, kuna kitu kinafanyika. Unapoendelea na utakaso, unatengwa kwenye ule ukoo kwa jinsi ya roho, kwa jinsi ya uharibifu. Ropopopopopo, ropoko, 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 ropopopopopo, ropoko, ropopopopopo, ropoko. Endelea kunena kwa lugha, endelea kuomba, endelea kuomba. Toba na utakaso, toba na utakaso, toba na utakaso. Endelea, endelea, endelea.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema, ruhusu nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu tunaruhusu nguvu zako na uweza wako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Huo uharibifu unapita kwa sababu kuna dhambi ilipita. Endelea, endelea, usiache, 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 usiache. Yes. Ndio, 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 ndio.
Hiyo damu yako Bwana ninaiachilia, ninaiachilia damu ya mwana kondoo inayonena mema ipite tena katika jina la Yesu, kwenye hiyo miungu, kwenye hizo madhabahu.
Yes, yes, ndio, ndio, yes, my God, ndio, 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 damu ya Yesu, ndio, yes, ndio, ndio,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ninairuhusu kwenye hizo madhabahu za kwenye ukoo, upande wa baba na upande wa mama, naachilia damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu ikanene mema kwenye hilo lango la ukoo, kwenye hilo lango la uchumi, kwenye lango la afya, kwenye lango la uzao.
yes, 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 ikafanya vita, yes, yes, ndio, rapopoposaka rapoko, ndio, yes, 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 rapoko, ndio, ndio, yes,
Naachilia na kila madhabahu zilizotushikilia jioni ya leo, ninaangusha kila ngome, kila utawala wa yule muovu na huo uhalali ambao mizimu ya kwenye ukoo ilipata nafasi ikatushikilia. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kila lango ambalo adui lilimpa uhalali wa kushikilia hayo maisha yetu. Damu ya Yesu inapita, inapita, inapita kila uhalali uliompa adui kushikilia maisha yetu, na ufuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu.
yes, yes, ndio, yes, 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 ndio, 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 rapopoposa, yes,
Tunatengua na kubatilisha kila mifumo iliyobeba uharibifu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
yes, yes, ndio.
Tunaruhusu nguvu na uweza wako na mamlaka yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Harabos. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu mpaka kule nyuma, inua mikono yako juu. Something's happening, something's happening, something's happening.
Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tukitubu anatusikia, anatusikia, anatusikia. Kwa sababu amesema kwenye neno lake, ni kwa huruma yake tu anatutoa kwenye utumwa. Na kwa sababu tumetubu, saa imefika. Sikia neno la Bwana. Saa imefika. Kila miungu ambayo imeshikilia nafasi yako, kila miungu ambayo ilipewa uhalali na kuzimu kwa sababu ya kilichokuwa kimefanyika kwenye lango la uzao, na hiyo miungu ikapewa uhalali kwa ajili ya kuzuia eneo la ndoa yako. Kuna vita ambayo imekuwa inafanyika eneo la uchumi wako, kuna vita ambayo imekuwa inafanyika. Kila miungu iliyopewa uhalali, saa imefika. Inua mikono yako, sema: Ee Yesu, asante kwa kutusikia na kutusamehe dhambi zetu na uovu wetu ambao tuliufanya pamoja na baba zetu kupitia viuno vyao na kupitia matumbo yao. Asante kwa sababu umetusikia na umetusamehe, na damu ya Yesu ipo sasa, ipo sasa, ipo sasa kwenye malango ya uzao wetu, inapiga kelele, inafanya vita, inafanya vita, inadai kila nafasi ya kuinuka kwetu, ya kustawi kwetu, iliyoshikiliwa na kuzimu iachiliwe. Nami ninaamuru kwa jina la Yesu, enyi miungu, enyi miungu ya ukoo, miungu pepo nyoka, miungu pepo nyoka, ninakuamuru toka, toka, achia kila ambacho umeshikilia kwenye maisha yangu. Miungu ya zinaa, miungu ya uharibifu, ya utumwa, tunakuamuru kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kaburi, kila kaburi lililoshikilia nafasi yangu, uchumi wangu, ndoa yangu, ninakuamuru ewe madhabahu ya makaburi, toka, achia, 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 achia uzao wangu, familia yangu, uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Mizimu, mizimu ya ukoo hauna uhalali juu ya maisha yangu. Achia, achia kazi yangu, mafanikio yangu, cheo changu, utumishi wangu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kudai, endelea kudai, endelea kudai, endelea kudai, endelea kudai, endelea kudai.
Katika jina la Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo, ndio tunaachilia nguvu ya Bwana katika jina la Yesu.
Mizimu, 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 ninakusemesha, hamna uhalali. Achia, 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 achia maisha yake.
Tunapiga kila roho, kila miungu, kila madhabahu zilizobeba uharibifu, pigwa kwa jina la Yesu.
Toka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, mizimu ya kwenye ukoo, upande wa baba na upande wa mama, hiyo mizimu yote inatupua kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Fire on you. Endelea kuomba. Usiache, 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 usiache. Fire, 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 fire.
Toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pigwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hauna mamlaka tena ya kusimama juu yake.
Achia.
Haya, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao unapita kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, ninavunja kila mahusiano ya kiagano uliyoyafanya kupitia kwenye tumbo lake, tumbo la uzao. Kuanzia sasa, pepo nyoka, pepo nyoka, fire on you.
Toka, achia, toka, achia, toka, achia kila vifungo vilivyokushikilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao.
Kila roho ya iliyomeza na kuharibu mafanikio yako, toka kwa jina la Yesu.
Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Achia, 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 achia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Fire on you, fire on you, fire on you, fire on you. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, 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 inapita.
Tunaruhusu nguvu na uwezo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kila uhalali ambao adui alikufunga, ninakufungua na kukuketisha kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu.
Wanakuachia, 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 ndio, wanakuachia, ndio, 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 ndio.
Pokea, pokea, pokea nguvu mpya, pokea kuinuliwa, pokea kuketishwa kwenye Kristo. Pokea, pokea, Pokea kwa damu ya Yesu. Kila vifungo vinapukutika, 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 vinapukutika.
Wanakuachia. Ndio, ndio, ndio. Fire on you. Fire on you.
Toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakurudisha kwenye nafasi yako.
Fire on you. Ninaachilia damu ya Yesu. Ninakutenga mbali na hiyo mizimu, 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 na hiyo mizimu.
Toka kwa jina la Yesu, kila madhabahu na mapepo yote, toka kwa jina la Yesu. Ndiyo, ninaruhusu nguvu na uweza wa Mungu upite juu yako, pite juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa kila vifungo vilivyokushikilia kwenye mafanikio yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, toka, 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 achia kwa damu ya Yesu kila vifungo, mizimu yote ya kwenye ukoo.
Fire on you. Tafutie nguo, tafutie nguo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, ninaiachilia kwako. Mizimu, mnanisikia, mnanisikia, mnanisikia. Sio wa kwenu huyu, sio wa kwenu huyu, sio wa kwenu huyu.
Haya, achia, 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 achia kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, toka, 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 achia.
Haya, achia, achia Rehobothi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia hicho kiti, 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 achia, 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 achia hicho kiti, achia, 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 achia hicho kiti, achia hicho kiti, achia nafasi yake.
Naruhusu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea, pokea, pokea nguvu mpya, pokea ushindi, pokea kuinuliwa, pokea kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Nadai nafasi yake. Sikia neno la Bwana.
Ndio, ninaruhusu upako na nguvu ya Bwana katika jina la Yesu.
Nadai nafasi yake, sitaki kuwasikia. Nadai nafasi yake, nadai nafasi yake, nadai nafasi yake, nadai nafasi yake.
Kila mifumo iliyobeba uharibifu kwenye maisha yako, haya, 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 kwenye uzao, kwenye uchumi, kwenye afya, kila mifumo toka, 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 achia.
Moja, nadai nafasi yake. Pili, nadai nafasi yake. Fire on you, fire on you, fire on you. Kuzimu, achia, achia.
Haya, roho za kuzimu, kila mapepo na mizimu ya kila damu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, na kukamata na kuangamiza.
Nadai nafasi yake. Mizimu, mizimu, navunja hiyo ndoa, navunja hiyo ndoa, navunja hiyo ndoa, navunja hiyo ndoa ambayo imekaa kwenye nafasi yake.
Toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Navunja, navunja hiyo ndoa, navunja, navunja, navunja.
Ninakuinua tena, ninakuinua kwa damu ya Yesu, ninakuinua kwa damu ya Yesu.
Fire on you, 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 fire, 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 fire on you, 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 fire, fire, fire on you, fire on you.
Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, tunaachilia damu ya mwana kondoo inayonena mema, inayonena mema. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inairuhusu, inapita, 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 inapita juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka na kila nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo.
Korobosa. Jesus, Jesus, ninafungua hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti mlichokalia, na wang'oa, na wang'oa, na wang'oa, nang'oa hicho kiti, hicho kiti mlichokalia, nang'oa kwa damu ya Yesu.
Haya, kila mifumo, haya, haya, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekaa, uliyekaa, haya, moto lao, moto lao, moto lao, pokea moto, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa haya, mwachie, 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 toka kwa jina la Yesu. Kila vifungo haya vinakatika, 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 moto, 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 moto.
Jesus, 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 Jesus. Rapopopopo.
Haya, achia, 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 achia.
Endelea kuomba. Nguvu za Mungu zinapita mpaka kule nyuma.
Haya, pigwa kwa damu ya Yesu.
Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita.
Kila uhalali, kila uhalali, kila uhalali, kila uhalali.
Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita.
Haya, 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 yeyuka, yeyuka, yeyuka.
Zinapita. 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 Zinapita.
Kila uhalali pigwa kwa damu ya Yesu.
Hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti, kiti cha Rehobothi yako, kiti cha nafasi yako kimekaliwa na mizimu, kimekaliwa na mizimu.
Hilo agano linavunjika, linavunjika, linavunjika. Hilo agano, haya, pigwa kwa damu ya Yesu. Kila uhalali, kila uhalali ninakung'oa kwenye hicho kiti kwa moto, kwa moto, ninakiangamiza hicho kiti ulichokikalia ndani mwake, na kuangamiza, na kuangamiza, na kuangamiza, na kuangamiza.
Ropopopopopo, tunaiondoa, tunaiondoa hiyo miungo kwenye nafasi yako, kwenye nafasi yako, kwenye nafasi yako, kwa damu ya Yesu.
Pigwa kwa damu ya Yesu. Hiyo kiti, hiyo nafasi uliyoikalia, ninakung'oa, ninakung'oa, ninakung'oa.
Yes. Yes.
Toka kwa jina la Yesu. Achia, achia hiyo nafasi, achia hiyo nafasi, hicho kiti. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye hiyo nafasi uliyoikalia.
Yes. Yes.
Haya, achia, haya, achia, achia, achia.
Rapoko, rikoko, ramosata, rapokoria, sikindi, raposata, mantorobosaka, rimanda, rapopopo, sakanda rabosaka.
Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 hautaweza kufika chini. Naachilia laani, pigwa kwa damu ya Yesu.
Ninaiondoa hiyo mauti, mauti, mauti ya kwenye familia, mauti ya kwenye familia, mauti ya kwenye familia, mauti ya ukoo, mauti ya ukoo, mauti ya ukoo kwenye lango la uzao, mauti ya ukoo, mauti ya ukoo kwenye lango la uzao, mauti ya ukoo, mauti ya ukoo kwenye lango la uzao, mauti ya ukoo, mauti ya ukoo, mauti ya ukoo kwenye lango la uzao.
Laani inapita, pigwa kwa damu ya Yesu. Kila roho, kila vifungo, hiyo pepo, pigwa kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 pigwa kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka. Pigwa kwa damu ya Yesu kwenye hilo tumbo la uzazi, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka, haya, moto lao kwenye hilo tumbo, haya, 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 achia, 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 moto lao, moto lao, tunakupiga kwa jina la Yesu, tunakuachilia.
Hiyo mauti inaondoka, inaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye nafasi ambayo mbingu zimekukalisha. Kila roho iliyokaa kwenye hiyo nafasi, iliyokaa kwenye hiyo nafasi, roho zilizokuweka njia panda, roho zilizokuweka njia panda, fire on you, fire on you.
Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Kila agano, haya, tunaliangamiza, tunaliangamiza, tunaliangamiza. Pokea, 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 achia, toka kwa jina la Yesu.
Achia biashara yake, achia kazi yake. Mmemfanya kuwa mtu wa mahangaiko, mmemfanya kuwa mtu wa utumwa. Ninaondoa huo utumwa kwa damu ya Yesu.
Rapasaka katika jina la Yesu.
Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako.
Hiyo roho, hilo roho ya uharibifu, haya, toka kwa jina la Yesu, katika jina.
Karabosaka, nyosha mikono yako. Tunamalizia. Mungu ananisemesha. Tutaendelea kesho hapa, tutaendelea kesho hapa.
Tutaendelea kesho hapa. Nyosha mikono. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna watu wanapata kazi hapa. Kuna watu wanapata kazi hapa. Kila ukiomba kazi, miungu inakuvisha roho ya kukatalika. Kila ukiomba kazi, miungu inakuvisha roho ya kukatalika. Sio kwamba hauna ufaulu mzuri, sio kwamba hauna vigezo. Mizimu inasema hatutaki apate hiyo kazi. Sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Ninaona kwenye nafasi yako kumekaliwa watu. Kumekaliwa watu waliokaa kwa uganga, waliokaa kwa uchawi. Kumekaliwa miungu iliyopewa uhalali, watu wa hiyo familia wasipige hatua. Sikia neno la Bwana ukiwa umenyosha mikono yako. Ninaachilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye nafasi hiyo, nafasi ya kazi, hiyo nafasi ya biashara, hiyo nafasi ya ndoa, hiyo nafasi, chochote kilichokaa kwenye nafasi yako. Pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka, roho ya mauti, mauti ya uchumi, mauti ya mafanikio, kila aina ya madhabahu iliyoinuliwa kwenye nafasi yako tunaiangusha sasa, tunaiangusha sasa, tunaiangusha sasa, tunaiangusha sasa. Madhabahu ya kukatalika, madhabahu ya mauti, madhabahu ya nyoka ambayo inakula kila kinachotakiwa kupatikana kwenye maisha yako. Ninaona huyo nyoka ameasama, ameasama, amezunguka kwenye hicho kiti ambacho ni Rehoboth yako. Hauoni kuinuka, hauoni kusogea. Now I command in the mighty name of Jesus, come out. Achia nafasi yake, achia uchumi wake, achia ajira yake, achia kazi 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 yake. Moja, achia kazi yake. Pili, achia kazi yake. Tatu, achia kazi yake kwa damu ya Yesu. Inaondoka hiyo mauti, hiyo mauti. Mkifanikiwa kwenye hiyo nafasi, roho za magonjwa zinakuja, roho za mauti zinakuja. Hawajawafunga kwenye umri, wamewafunga kwenye kiwango cha mafanikio.
Ndio, ndio, ndio. Katika jina la Yesu.
Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu.
Katika jina. Katika jina.
Ninaiona mizimu imekasirika, imekasirika, imekasirika.
Katika jina. Katika jina.
Kuna mizimu imesimama kwenye makaburi, imekasirika, imekasirika, imekasirika.
Katika jina. Napeleka
Lakini ninaiona damu ya Yesu ikidondoka kwenye nafasi yako.
kwenye katika jina la Yesu. Katika
Ninaiona damu ya Yesu, ninaiona damu ya Yesu, ninaiona damu ya Yesu, ninaiona damu ya Yesu kwenye hiyo nafasi.
ndio, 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 ndio.
Biblia inasema alinunua kila kabila akatufanya kuwa ufalme kwa damu yake. Hiyo damu inakurudishia nafasi. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu.
Ndio, ndio.
Take it in the mighty name of Jesus.
Katika jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina, katika jina.
Take it in the mighty name of Jesus. Damu ya Yesu inakurudishia hiyo nafasi. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu.
Ndio, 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 ndio.
Ninaiona damu ya Yesu inadondoka kwenye ndoa yako, inadondoka damu ya Yesu kwenye biashara, inadondoka kwenye nafasi yako. I can see the blood of Jesus. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Rapoko rabasaka. Ninaiachilia damu ya Yesu. Take it, take it, take it, take it, take it. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. It is your time, it is your time. Agano lilofanyiwa linavunjika, linavunjika. Hiyo nyama ya ushirika wa kipepo uliolishwa, sakramenti ya kipepo uliolishwa, now we command it, now we command it, take it.
Katika jina, katika jina.
Inapita. Sijui kama unaona ninachokiona.
Endelea kuomba tu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ninaiona damu ya Yesu, ninaiona damu ya Yesu. Matone yake yanadondoka kwenye ofisi yako, kwenye kiti unachokalia ofisini.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu tunaiachilia damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, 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 tunaiachilia, inapita kila eneo, kila eneo ambalo ameshikilia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Matone ya damu ya Yesu yanadondoka kwenye ndoa, kwenye ndoa, nafasi yako ya ndoa. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaiachilia, ninaiachilia, ninaiachilia.
Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu ifanye vita, ifanye vita. Kila aliyeinua vita juu yako, damu ya Yesu inapigana naye, Damu ya Yesu ili ni rehema zako tu kwamba tunatoka kwenye utumwa, sio kwa sababu ya bidii zetu, maana haitoshi sadaka tuliyoshika mkononi kututoa kwenye utumwa, e Bwana, lakini inatosha damu ya Yesu kututoa kwenye utumwa.
Ndio, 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 kwa jina la
Na kwa sababu hiyo ninakuomba e Bwana, pokea shukrani zetu ndani ya sadaka hii. Tumebeba haja zetu, tumebeba mahitaji yetu. Unaona namna ambavyo tunaonewa kwenye haki yetu, haki ya ndoa, haki ya ofisi, haki ya biashara, kwenye nafasi ambazo umetuweka tukutumikie. E Bwana, kuna vita zimeinuka kutoka kwenye malango ya uzao, miungu ikisema ukoo wetu hauruhusiwi kufanikiwa, familia yangu hairuhusiwi kufanikiwa. E Bwana, tunapokusii upokee sadaka hii, ona na hayo mahitaji, ona na hiyo vita, ona e Bwana na hiyo miungu iliyoinuka yenye hasira juu yetu. E Bwana, ukaruhusu hiyo damu yako ya thamani itupiganie na kututetea. Ninakusii Mungu kwa roho ya unyenyekevu, tupe neema tena na kesho, kesho asubuhi na kesho jioni. Utukufu wako siku ya kwanza ulikuwa mkubwa, siku ya pili uliongezeka, siku ya tatu uliongezeka, kukawa na utulivu jana wa kujifunza. Utukufu wako siku ya nne umekuwa mkubwa. Kesho utukufu wako uwe mkubwa kuliko huu. Tunakomboa lango la muda, tunakomboa biashara zetu, kusiwe na dharura wala taarifa yoyote ya kutuzuia kuikaribia madhabahu yako. Sante kwamba sadaka hizi zimepata kibali machoni pako. Acha baraka zako zitembee pamoja nasi usiku mzima, ukawe ni usiku wa vita, tunatetewa na Bwana na kupiganiwa na Bwana, na utupe neema ya kukushuhudia kwamba utukufu ni wa kwako peke yako, ambaye umetukumbuka na umetuvusha. Utukufu na wewe Mungu Baba.
Akuinulie uso wake, akupe amani yake. Damu yake Yesu Kristo ambayo imekukomboa, ikakununua, ikakutoa kwenye uharibifu, inene mema juu ya maisha yako, kwenye afya yako, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, na katika mambo yote ambayo Bwana amekuketisha, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu aendelee kukupa hiyo neema. Karibu kesho Morning Glory na jioni tuwahi, tuanze kwa wakati. Karibu mshukuru Mungu, halafu twende nyumbani. Bwana akubariki. Kama unasikia wingu la kuendelea kuomba, endelea tu kuomba. Kama unasikia wingu la kuendelea kuomba, endelea kuomba, usilikatishe. Endelea kuomba, endelea kuomba. Praise.